Yanga hawezi kupindua meza kule Tunisia, wakati wenyewe wanajua kwa kienda kwa wanapiga moja nini wanaelekea stage nyingine.
Uwezekano wa kuweza kupindua meza mimi nadhani ya kwamba ni mdogo sana, kwa sababu tunajua kwamba uwezo waliokuwa nao Yanga si sawa na Simba, lakini wao wanajilazimisha kwamba wafanane na Simba, kumbe uwezo wao hawana.
Lakini Yanga anaongoza ligi.
Sawa, tunaamini ya kwamba kama anaongoza, lakini anaongoza kwa muda. Tunajua kwamba wenye nafasi zao wataingia pale.
Wewe unadhani kwa nini Simba inakuwa inabadilika sana kimataifa?
Kutokana na uwezo waliokuwa nao, kwa sababu mimi nadhani ya kwamba wachezaji wengi wamesha waheshimu viongozi. Yaani kila kitu ambacho kinafanyika pale wanamsikiliza kocha, lakini asilimia kubwa hawa ndugu zetu wao wanakuwa sio watu wa kuelewa. Kwa hiyo kila kitu wanachokifanya kwamba wanajifanya wao wanajua, kumbe hawajui. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika kwamba sisi tunajua kwamba kule hawawezi wakatoboa. Hawawezi wakatoboa, tuna uhakika na hilo, hawawezi wakatoboa. Labda kama wataenda kupindua meza wakapindua meza ya magazeti, lakini sio meza za kawaida.
Wakapindue?
Meza ya magazeti sio meza za kawaida. Kule meza hamna, kuna mikeka tu.
Lakini umeliona jana pila
Tumeliona, lakini wale Waarabu walikuja na advantage kwa sababu wanajua kwamba kule wanachokwenda kukifanya nini. Waliwacheka kipanga walipokwenda kutoa draw, wakiamini ya kwamba wao wanakuja kuwapiga, kwa sababu jana mimi nimekutana na mshabiki wa Yanga anasema kwamba wanaenda kuwapiga Waarabu 3-0 pale. Lakini mimi niliwaambia, niliwajibu nikawaambia kwamba mpira huko hivyo. Sawa? Sisi tunajua kwamba Waarabu wamekuja hapa kwa advantage. Na wakati wanaingia wameenda kufikia hoteli ambao walikuwa na Yanga ambao waliofikia pale, wakijua kwamba matumaini ya kwamba wao wana defense kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mechi ya nyumbani kwao. Sawa? Lakini sisi, mimi kama mimi najua kwamba uwezo wa kuweza kwenda kupindua meza kule Yanga hawana. Labda wakachukue mikeka wapindue. Tunajua hilo.
mtani, unaonekana unamponda sana mtani wako, au umefurahishwa na matokeo?
Hapana, sio kwamba tunamponda, lakini Yanga hataki ushauri. Ingelikuwa anataka ushauri angewafuata Simba, angekuja kuongea nao, bwana hapa mnatoboa vipi? Kwa sababu ukiangalia ndani ya miaka mingi wanashiriki klabu bingwa, lakini wanachokifanya hakuna. Wanasajili wachezaji kwa pesa nyingi, lakini mwisho wa siku wanasajili wachezaji kwa ajili ya kuja kuwadhalilisha. Wachezaji wengi wanalia, wanalia, wanaumia kwa sababu ya timu yao, lakini mwisho wa siku kinachofanyika hakuna. Na viongozi wenyewe inaonekana kwamba hawana ushirikiano kupitia klabu yao.
Kwa hiyo kwa nini baadhi ya watu wanamlaumu kocha?
Kocha kwa mimi siwezi nikamlaumu kocha, kwa sababu mimi najua kwamba kocha ni mistake ambayo imetokea, lakini mimi nadhani kwamba ni uwezo wa wachezaji, si kocha.
Kwa hiyo unamaanisha wachezaji wa Yanga hawana uwezo?
Uwezo wao ni mdogo, uwezo wao ni mdogo, lakini wanalazimishwa wafanane na Simba, lakini uwezo wao ni mdogo.
Kuna Aziz Ki pale katikati kuna Faisal.
Hapana, Aziz Ki yeye kasajiliwa kwa mchongo, kwa sababu ingelikuwa sio kwa mchongo asingeletwa pale. Baada ya matangazo walipokuwa wanatangaza kwamba wanamsajili Aziz Ki, kilichokuja kufanyika kwamba wao wasingemsajili yule mchezaji, mimi nadhani kwamba wananchi kama wananchi wasingeelewa kupitia hilo swala. Kwa hiyo walimsajili kwa sababu ya michongo na wamesajili kwa pesa nyingi wakidhani ya kwamba watakuja kumsaidia, lakini mwisho wa siku wanachokifanya pale hakuna.
Vipi Tuisila Kisinda?
Tuisila Kisinda ile ni galasa.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.